Acha kutumia ile kuvaa nini.
Geoffrey, let me check it from here. Hapa. Unaona kuna ngapi nacho? Juu inue hiyo mawe. Kidogo tu. Haya, toa hapa. Toa. Nakuja.
Yaro.
Kona to kona.
Kwa majina naitwa Lobere Kanta, naishi Westgate Conservancy. Tulikuwa tunafunza maneno ya kujenga na hii masomo imeletwa na NRT, na tunafunza maneno ya kujenga jinsi manyatani kujenga na kutengeneza mapikipiki na welding. So tumefunza, tumeelewa, tumefunza mwezi 3, tulikuwa tumeanza mwezi wa 7 mwaka huu. So tumefunza maneno ya kujenga na kutengeneza mapikipiki pia na welding. Sasa hizo tumeelewa, tu sasa tunafanya kazi vile tumemaliza masomo. Sasa tunaendelea tu kufanya kazi huko matown na hata hapa nyumbani. Tunatengeneza mapikipiki na tunatengeneza milango, dirisha na pia tunajenga. Hao tumeona tumeendelea mbele na tunashukuru sana NRT ametuletea masomo hayo. Tumeona maisha yetu tumebadilisha. Imebadilika kwa sababu Tulikuwa zamani tunaenda tu kuuza ng'ombe ama mbuzi ndio upate pesa. Saa hii pesa unapata bila kuuza ng'ombe ama mbuzi, ama ukienda soko unapata tu pesa kujenga ama kutengeneza pikipiki. Hata kwa njiani unapata tu pesa unaenda soko nayo. So tumebadilika kwa hiyo pesa sasa tunapata pahali pote, si kuuza ng'ombe peke yake ama mbuzi.
So unapata kama pesa ngapi hivi kwa wiki ama kwa mwezi?
Wiki hata utapata hata zaidi ya 10,000 kwa sababu inategemea na kama pikipiki, inategemea na shida ako nayo. Sasa tuseme kama panja unatoa na pesa 100 ama 200, hivyo hivyo hivyo, inategemea na umepata pikipiki ngapi na pesa inaingia vile kulingana na shida pikipiki iko nayo. Kama sasa tuseme wiring tunapata 700 kwa pikipiki moja. So pesa zinaingia ama kujenga, kama umeenda yani umekosa gasi ya fundi, unapata gasi ya mtu ya mkono, unafanya unalipa 500 per day.
Na hapo awali, hapo kabla hamjaanza hii kazi, ulikuwa unaweza pata pesa ngapi hivi kwa wiki ama kwa mwezi?
Yeah. Inategemea kenye umeenda kuuza. Kama mbuzi unapata 3,000 kwa siku, na ng'ombe inategemea 20,000 na kwenda mbele hivyo. Sasa inategemea tu kenye umeuza. Na sasa hii tunaona bila kuuza ng'ombe ama mbuzi, sasa pesa nyingi utapata kwa sababu ni mfugo bado ziko nyumbani, hujauza ng'ombe na umepata pesa. Tunaona hiyo ni faida kubwa sana.
Lakini ilifika mahali tukajiuliza, then what happens na wale wengine wako nyumbani, tutafanya nini? Wale wengine wanaendelea, tunaendelea kusomesha wengine, lakini wale vijana wetu ambaye wao walibaki nyumbani kushughulikia mifugo na pengine pia kwa changamoto ya familia, tutafanya nini? Hivi ndio tulianza kufikiria polepole, kwa sababu tuliona pesa mingi ilikuwa inaenda tu ile colleges, universities, high schools. Tuliweza kufikiria na kusema tutafanya nini. Tuliweza kuenda kwa Embassy of Sweden na tuliweza kuomba msaada kiasi, na waliweza kutupatia fedha kidogo, ambaye one of the components ni mambo ya vocational training. Na tulikuja wengine wakapeana tu bursaries kama kawaida. Kwa sasa tumeweza tu kufikia vijana 60, na mpango taratibu tuko naye ni kuendelea tena next year, kuendelea tu kufunza wengine na pia ku upgrade wao. Kama tunaweza weka wao kwa mambo ya sacco itakuwa mzuri, wengine tayari wameingia. Na pia tunataka kupanua mbinu. I was so happy this morning kuona ya kwamba Bwana PS, you are very knowledgeable in this area. I was just listening keenly while you were interrogating your team. Kwa sababu tunataka kuingia mambo mengi, tunataka kuingia mambo ya plumbing, tunataka kuingia hata mambo ya tour guiding, tunataka kuingia hata mambo ya fencing, tunataka kuingia hata mambo ya leather. Lazima tuangalie ile mbinu, yale mambo ambayo yanaweza saidia hawa vijana wetu. Hawa vijana wengine hawajaenda shule kwa sababu pengine ya fedha, ama pia vile tu familia wameweka wachunge mali. Saa zingine hata kwa mila zetu kama kijana ni mmoja unaambia uendi shule, wewe kaa chunga familia. Kwa hivyo wako na challenges mingi, lakini tukipata a flexible education system ama skill ama vocational training system ambaye haita interfere na maisha yao, nafikiri itakuwa well received. Wasichana pia tutaacha nyuma, tutajaribu pia kuangalia wasichana kama ni mambo ya beauty na mambo mengine, kuona ya kwamba wanaweza saidika. Pia tunajaribu kuangalia mambo ya female teachers, wasichana wale walihitimu form 4 waweze kwenda teachers colleges. Kuna mahali tunaomba pesa tuone kama tunaweza sukuma wasichana kama 120 waende teachers training colleges, warudi wasomeshe wasichana wetu, kwa sababu ukiona mashule ya ndani ndani ni wanaume tu. Nafikiri madam zote wanakuja town kwa sababu ya stima na maji moto, hawataki huko kichaka. Ile bathroom ya ngunia nafikiri ni wanaume tu ndio wanaisana peke yake, na ile kisuguto, ile kitu tunasuganga naye. Kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba the most interesting thing about this model ni kwamba it's compatible to pastoralism and ASAL areas in particular. It's giving people opportunity who otherwise not have gotten the opportunity to go to school and do all these courses. And it really helps to give them a life skill in addition to livestock keeping, and so they're able to do something. And so I just really want to appreciate the ministry, Bwana PS, these are some of the very innovative ideas. Would love to support this. We'll continue raising funds to do this further. Na pia kwa vijana, Ningependa kuwashukuru sana kwa kuweza kuhitimu, kuvumilia, kukaa pamoja na mandugu zenu, hata jamii zingine. Tutaendelea kufanya kazi na nyinyi. Tutajaribu kufanya mambo ya upgrading mahali tunaweza, tutajaribu kuweka wengine wenu kwa sako pia, na pia tutajaribu kutumia nyinyi hata kusomesha wengine.
I'm very impressed to be here today, and indeed I've seen a way in which we are able to now progress technical vocational training for the benefit of communities through this excellent model of progress. This initiative here today of Ujuzi Manyattani, all the graduates today, for having chosen this different path. Indeed, pastoralism is important. It's important for generations communities have lived through pastoralism. But the world is large. Facilitators of increasing your livelihood is the acquisition of skills, because the more you skill, the more you earn, not only for your families, but for your communities, for the county, and for the country. And indeed, these are exciting times because you have such opportunity when you look at some of the fields that you have trained on. For example, welding. You're able to now weld houses, materials for houses, ships, cars, aeroplanes. This is a transferable skill, a skill that will always be needed, and you'll be able to make things. And one of the greatest things about technical vocational training is that the more you make, the more you create, the happier you are. In fact, it's very fulfilling to be able to make things, to sell things, and then to earn and to keep skilling yourselves as you go along. Many of the government opportunities, including the Big Four, where the government's aspirations are focused on trying to see how we're able to move our industrialization by value addition from its current contribution to GDP to 15%, or the focus on value addition in certain sectors like mining, agriculture, materials, and so on, hugely depend on skills. The housing sector too, the affordable housing programs will require skills and people who are competent in different areas. So will the area of food security, where we hope to increase the average yields of farmers and productivity and innovation on farms. Together with health systems, where health logistics are important, as well as locally manufactured medicine. All of this depends on skills and competencies. I congratulate you for having the foresight to engage, to skill yourself, and now to have the possibilities of engaging not only in opportunities locally, throughout the country, should you wish to travel throughout the world, but most importantly, the aspirations of government, where you'll be included in the opportunity of the Big Four, the LAPSSET projects, and many other projects that will take place within this county. The possibilities of this cooperation between county governments, NRT, as well as our technical vocational institutions now paves the way for a way in which we're able to establish competency-based education training for the benefit of the communities, the stakeholders, as well as the counties. 39 conservancies, which include 10 counties, are in structure which the technical vocational training institutions can benefit from. And so we look forward to partnering with the NRT and the county governments in order to create this tripartite. The national system of competency-based education is highly inclusive. It's inclusive, ladies and gentlemen, to the traditions of our counties, the cultures, the private sector development, the social sector development, and the environmental sector development. It's for this reason why it's so important for all stakeholders to contribute to vocational training. The quicker we are able to do this, the more relevant and the ability to ensure quality of training will be provided.